Hujambo mtazamaji, mahali popote ulipo, mchana wa leo ni fahari yetu kujumuika nawe wikendi hii ambapo Wakristo kote duniani wanaadhimisha sikukuu ya Pasaka, huku ndugu zetu Waislamu wakiendelea na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunasema Ramadhan Karim.
Bila shaka Ramadhan Karim kwa ndugu Waislamu. Karibuni nyote popote mlipo. Kipindi Dunia Wiki Hii kinang'oa nanga sasa hivi moja kwa moja kutoka rubaa za kimataifa kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa za kimataifa.
Na bila shaka mtazamaji, kwenye makala haya kama ilivyo ada, tumekuandalia taarifa nyingi ikiwemo taarifa kuhusiana na aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ambaye alishtakiwa kwa kosa ama makosa 34 ya kughushi rekodi za kibiashara huku akikanusha mashtaka hayo.
Kadhalika, Waislamu kote duniani wanapoadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nchi nyingi kote duniani zinakabiliwa na viwango vya juu sana vya umaskini na bei za juu, na hivyo kuifanya hali kuwa ngumu zaidi kwa familia nyingi.
Kando na hayo, mtazamaji, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa atetea urais wa nchi hiyo katika Baraza la Usalama la umoja huo.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo lasema kwamba mifumo ya kilimo cha uzalishaji chakula huwaajiri watu bilioni 1.23 kote duniani.
Bila shaka mtazamaji, hizi ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye makala ya leo. Keti papo hapo kwa dakika 30 tukuletee ya ulimwengu. Karibu mtazamaji kwenye makala haya ya siku ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Na mtazamaji, tunaanzia nchini Marekani ambapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Donald Trump alifikishwa mahakamani baada ya kupatikana na mashtaka 34 ya kughushi rekodi za kibiashara, ingawa alikanusha mashtaka hayo.
Trump mwenye umri wa miaka 76 ndiye rais wa kwanza wa zamani wa Marekani katika historia ya nchi hiyo kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Alifikishwa kwenye mahakama ya Manhattan ambapo alikanusha mashtaka hayo mbele ya Jaji Juan Merchan. Trump anashtakiwa kwa kughushi rekodi za kibiashara za New York ili kuficha habari na shughuli haramu kutoka kwa wapiga kura wa nchi hiyo kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2016. Mahakama ya upeo wa jimbo la New York ilitaja visa vitatu vya malipo ya kuficha madai ya mahusiano ya kimapenzi baina ya Trump na muhusika wa kike wa filamu Stormy Daniels kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Yadaiwa kwamba malipo hayo ya dola 130,000 za Kimarekani zilinuiwa kumzuia Daniels kufichua uhusiano wa kimapenzi baina yake na Trump mwaka wa 2006. Kadhalika anakabiliwa na uchunguzi wa kiuhalifu zikiwemo juhudi zake za kubatilisha kushindwa kwake kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, jinsi alivyoshughulikia hati za siri na jukumu lake katika zogo lililozuka kwenye majengo ya bunge tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2021. Trump ambaye ni mwanachama wa Republican aliyeshinda urais wa mwaka 2016 na kuhudumu kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021 amekanusha uhusiano huo, kupuuzilia mbali kutenda kosa lolote na kudai kwamba uchunguzi huo umechochewa kisiasa.
Tukisonga mbele, shughuli za kawaida zimerejea tena mjini Sake katika jimbo la Kivu Kaskazini huko mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambako mashambulizi kadhaa yaliyotekelezwa katika miezi ya hivi majuzi yalisababisha vifo vya raia kadhaa, huku zaidi ya watu 100,000 wakipoteza makazi.
Mashambulizi hayo yalitekelezwa wakati wa makabiliano kati ya vikosi vya jamhuri hiyo na waasi wa kundi la March 23 Movement almaarufu M23. Kundi la M23 lilichipuza kutoka kwa kundi la waasi la National Congress for the Defense of the People CNDP ambalo lilisitisha mapigano mwezi Machi mwaka 2009 kufuatia mkataba wa amani uliobainisha kwamba wanajeshi wake watajumuishwa kwenye idara za polisi na jeshi na kitengo cha kisiasa cha kundi hilo kikiwa chama halali. Kundi moja tanzu la CNDP hata hivyo lilishtumu utekelezaji duni wa mkataba huo na kuanzisha kundi la waasi la M23.
Baada ya kushindwa mwaka 2013, kundi la M23 lilisitisha shughuli zake kwa takriban mwongo mmoja hadi mwisho wa mwaka 2021 lilipozidisha mashambulizi tena. Kadhalika, kundi hilo la M23 ambalo lilichukuliwa kuwa la kigaidi na serikali ya jamhuri hiyo mwezi Mei mwaka 2022 liliteka sehemu kubwa ya jimbo la Kivu Kaskazini. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Naam, balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alitetea urais wa mzunguko wa nchi hiyo katika Baraza la Usalama la umoja huo mwezi huu wa Aprili. Tazama.
Kanuni nambari 18 ya sheria kuhusu utaratibu wa baraza hilo la usalama inasema kwamba urais wa baraza hilo unafaa kutekelezwa kwa zamu miongoni mwa nchi wanachama wa baraza hilo kuambatana na mpangilio wa herufi za alfabeti za lugha ya Kiingereza wa majina yao, na kwamba kila rais atashikilia wadhifa huo kwa muda wa mwezi mmoja. Alipoulizwa iwapo Urusi itajiondoa kwenye urais wakati wa mjadala ya baraza hilo kuhusu Ukraine, kwa kuwa nchi yake inahusika moja kwa moja kwenye mzozo wa kijeshi baina ya nchi hizo mbili, Nebenzia alisema kwamba nchi yake haitajiondoa kwenye mijadala hiyo. Alisema kuwa iwapo Urusi itatakiwa kujiondoa, basi nchi nyingine tatu ambazo ni wanachama wa kudumu wa baraza hilo ambazo ni Ufaransa, Uingereza na Marekani zinafaa pia kuondoka, kwani zinahusika moja kwa moja kwenye mzozo huo kwa vile zinasaidia Ukraine kupigana na Urusi. Nebenzia pia alisema kuwa wakati wa vita vya mwaka wa 2003 nchini Iraq, Uingereza na Marekani zilikuwa zinashikilia urais wa baraza hilo mwezi Septemba na Oktoba mtawalia mwaka huo, na hakuna aliyehoji uhalali wao wakati huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na mifumo ya kilimo cha uzalishaji vyakula huwaajiri wafanyikazi bilioni 1.23 kote duniani, huku takriban nusu ya idadi ya watu duniani wakiishi katika familia zinazohusishwa na uzalishaji vyakula, kwa mujibu wa ripoti ya utafiti wa shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo, yani FAO.
Shirika hilo lenye makao yake jijini Roma, Italia, lilisema kuwa utafiti huo ndio wa kwanza wa aina yake duniani. Watafiti walichanganua taarifa zilizokusanywa na shirika la FAO huku wakiangazia mifumo kamili ya kilimo cha uzalishaji chakula. Shirika la FAO linakadiria kwamba takriban watu bilioni 1.23 walifanya kazi kwenye mifumo ya kilicho cha uzalishaji chakula duniani mwaka 2019, ambapo milioni 857 walihusika moja kwa moja katika uzalishaji wa kilimo huku wengine wakihusika katika shughuli nyingine za mifumo hiyo. Bara Asia lina idadi kubwa zaidi ya watu walioajiriwa katika mifumo ya kilimo cha uzalishaji chakula wakiwa watu milioni 793, likifuatiwa na bara Afrika kwa takriban watu milioni 290. Yamkini watu bilioni 3.83 waliishi katika familia zilizohusishwa na mifumo ya kilimo cha uzalishaji chakula mwaka 2019, hii ikiwa takriban nusu ya idadi ya watu duniani ambayo kwa wakati huo ilikuwa takriban watu bilioni 7.7. Mwandalizi mkuu wa ripoti hiyo Ben Davis wa shirika la FAO alisema kuwa takwimu kama hizo ni muhimu katika kukabiliana na changamoto ya njaa duniani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu Nashipai Ndilai.
Na Waislamu kote duniani wanaadhimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, huku nchi mbalimbali zikikumbwa na changamoto kubwa za kiuchumi na hivyo kuathiri familia nyingi.
Wakimbizi kwenye kambi ya Al-Shatea magharibi mwa ukanda wa Gaza wanakabiliwa na changamoto kubwa kutimiza masharti ya mwezi huu mtukufu, hasa kufunga kuanzia macheo hadi machweo na kuandaa milo mitamu ya kufungua mfungo wakati wa jioni. Viwango vya umaskini huko Gaza vimefikia asilimia 64, huku kile cha ukosefu wa chakula cha kutosha kikifikia asilimia 70 na kile cha ukosefu wa ajira kikifikia asilimia 50 kwa mjibu wa takwimu rasmi.
Wakati huo huo, baadhi ya wakazi wa ukanda huo wa Gaza walianzisha mipango ya utoaji misaada ya kuzipikia familia maskini wakati wa mwezi huu mtukufu. Mpango mwingine ulianzishwa kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Nuseirat katikati mwa ukanda huo. Wale wanaotekeleza mpango huo wanasema huwa wanawasilisha takriban milo 150 kwa familia maskini kwenye ukanda huo ambako wakazi wengi wanakumbwa na viwango vya juu vya umaskini. Na mamia ya raia wa Lebanon huhudhuria mikusanyiko ya kila siku kwenye soko la kale jijini Sidon kusini mwa nchi hiyo kusherehekea mwezi huo mtukufu, lakini msukosuko wa kifedha nchini humo umewafanya watu wengi kupunguza matumizi ya pesa na kuangazia mahitaji ya kimsingi. Na hafla iliandaliwa huko Algiers wakati wa mwezi huo mtukufu kutoa chakula na vifaa vya kinyumbani kwa wakazi kwa bei nafuu. Na watu walikusanyika kwenye msikiti wa Sheikh Abdul Qadir Al-Jilani jijini Baghdad, Iraq, wakati wa machweo kupokea chakula bila malipo ili kufungua mfungo jioni. Wakati wa Ramadhan, Waislamu hufunga kula na kunywa kuanzia machweo hadi machweo na hufungua mfungo huo kwa tende na maji baada ya machweo na kukusanyika kufurahia milo na familia zao. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Yamkini watu 11 waliaga dunia huku wengine zaidi ya 10 wakijeruhiwa kufuatia mkanyagano wakati wa ugawaji misaada katika jiji la bandari la Karachi kwenye jimbo la Sindh kusini mwa Pakistan, kwa mujibu wa maafisa wa polisi na wa wale wa uokoaji.
Mamia ya watu walikuwa wamekusanyika kwenye eneo lenye msongamano mkubwa nje ya kiwanda kimoja cha kibinafsi kuchukua misaada ya Ramadhan katika eneo la Karachi ambako kisa hicho kilipotokea. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya afisa mkuu wa polisi Muhammad Magiz Hashmi kwa shirika la Xinhua. Alisema kuwa mmiliki wa kiwanda hicho alikuwa akigawa misaada ya chakula bila kuomba idhini kutoka kwa watawala wa eneo hilo na kuwa na mipangilio ifaayo, akiongeza kusema kwamba yamkini watu 6 akiwemo meneja wa kiwanda hicho walikamatwa. Uchunguzi ulianzishwa kuhusiana na kisa hicho huku idadi ya walioaga dunia ikitarajiwa kuongezeka. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Naam, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala ya Dunia Wiki Hii. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Mtazamaji, wewe usiende mbali, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki zinazokuhusu wewe sana kutoka mataifa ya kigeni. Hii ni KBC Channel 1, Beatrice, na kipindi hewani ni Dunia Wiki Hii.
Karibu kwenye awamu ya pili ya makala ya siku ya leo.
Katika awamu hii ya pili tunaanzia huko Tunisia ambapo Wizara ya Kilimo, Rasilimali za Maji na Uvuvi nchini Tunisia ilitangaza mapema mwezi huu kwamba serikali imeamua kutekeleza hatua kadhaa za kuhifadhi maji kufuatia uhaba ulioko wa maji nchini humo.
Hatua hizo zinajumuisha kupiga marufuku matumizi ya maji ya manispaa kuosha magari, kusafisha barabara na kunyunyizia miti kuanzia tarehe mosi mwezi huu hadi tarehe 30 mwezi Septemba mwaka huu, na kukatiza huduma za maji kwenye miji mikuu kuanzia saa 4 usiku hadi saa 10 alfajiri kwa mzunguko kwenye maeneo mbalimbali. Tunisia haijapata mvua ya kutosha kwa miaka kadhaa. Kiwango cha maji yanayohifadhiwa kwenye mabwawa makuu nchini humo ni chini ya thuluthi moja ya kiwango kinachohifadhiwa kwa kawaida. Serikali ya nchi hiyo inakadiria kwamba uhaba huo wa maji utaathiri zaidi shughuli za kilimo nchini humo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Marion Bosira.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Misri Sameh Shukri alishauriana na mwenzake wa Syria Faisal Mekdad aliyezuru Misri kwa mara ya kwanza katika muda wa zaidi ya mwongo mmoja, kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri.
Mawaziri hao wawili walijadili masuala mbalimbali kuhusu uhusiano baina ya nchi hizo mbili na njia za kuimarisha, na pia masuala mengine ya kanda na kimataifa yanayohusu nchi hizo mbili. Haya ni kwa mujibu wa taarifa ya hatibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni wa Misri Ahmed Abu Zaid. Shukri alikariri kwamba Misri inaunga mkono kikamilifu juhudi zinazolenga kuafikia suluhu kabambe ya kisiasa na kuafikia maridhiano ya kitaifa nchini Syria. Alisema kuwa kuafikia suluhu ya kisiasa kutakomesha mwingilio wa kigeni katika masuala ya Syria na kuhakikisha kurejeshwa kwa usalama na uthabiti kikamilifu nchini Syria, kuhifadhi uhuru wake, kulinda rasilimali za wananchi na kukomesha aina zote za ugaidi. Kadhalika, alisema kuwa suluhu hiyo itawezesha mamilioni ya wakimbizi wa nchi hiyo kurejea humo kwa hiari na kwa njia salama. Kwa upande wake, Mekdad alisema nchi yake inaishukuru Misri kwa kuisaidia katika miaka iliyopita na pia misaada ya kibinadamu iliyotoa kufuatia tetemeko kubwa la ardhi lililokumba Syria mwezi Februari. Mekdad alisema anatumai kwamba mataifa ya Kiarabu yatadhihirisha umoja zaidi na Syria ili kukomesha mzozo unaoikumba na kurejesha jukumu lake la kihistoria la kuunga mkono shughuli za mataifa ya Kiarabu. Syria imetengwa na nchi nyingi za Kiarabu huku uwanachama wake kwenye shirikisho la mataifa ya Kiarabu ukisitishwa tangu mzozo ulipoanza nchini humo mwaka 2011. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Anna Kwamboka.
Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa vita dhidi ya taka huku akiwahimiza wanadamu kote duniani wakome kugeuza dunia kuwa jaa la taka.
Aliyesema hayo kwenye hafla ya maafisa wa ngazi za juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusiana na jukumu la kukomesha kikamilifu uchafuzi wa taka kama suluhu katika kuafikia malengo ya maendeleo endelevu.
We're spewing a torrent of waste and pollution that is affecting our environment, our economies and our health.
Alisema kuwa taka zinazotupwa zinaathiri mazingira, chumi na afya duniani, kwani taka zinaangamiza watu, sayari hii, mali asili, mifumo ikolojia na chumi. Alisema kuwa hali isipobadilika, mirundiko ya taka itafikia tani bilioni 4 kwa mwaka kufikia mwaka 2050. Alisema kuwa uchafuzi pamoja na kemikali zinaharibu maji, hewa na udongo, na kwamba 10% ya gesi zinazotokana na kilimo cha kivungulio hutokana na ukuzaji, uhifadhi na usafirishaji wa chakula ambacho hakitumiki, ilhali zaidi ya watu milioni 8 kote duniani hukosa chakula kila mwaka. Alisema kuwa wachafuzi ni sharti waongoze katika kukabiliana na athari za taka kwa kubuni bidhaa na huduma mwafaka na kutafuta njia za kiubunifu za kurefusha maisha ya bidhaa wanazotengeneza. Alisema kwamba ipo haja pia ya kuwekeza katika uwezo wa nchi, miji na serikali za manispaa kuratibu na kuimarisha mifumo ya kisasa ya kushughulikia taka pamoja na sera zinazowahimiza watu kutumia upya bidhaa zote zikiwemo zile za plastiki na elektroniki. Vilevile alisema ni sharti watumiaji bidhaa wawajibike zaidi. Hafla hiyo ilisadifiana na siku ya kwanza ya kimataifa ya kukomesha utupaji taka kikamilifu ambayo huadhimishwa tarehe 30 mwezi Machi.
Tuelekee nchini Yemen ambapo serikali ya nchi hiyo inayotambulika kimataifa ilianzisha kampeni kabambe ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa polio katika juhudi za kudhibiti chamko jingine la ugonjwa huo katika nchi hiyo ya Kiarabu iliyoathirika kutokana na vita.
Ilhali serikali ya nchi hiyo ilikuwa tayari imeanzisha kampeni ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa huo mwezi Machi, juhudi za hivi punde zinanuiwa kuwapa chanjo watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 ambao hawakuipata kwenye kampeni ya awali. Serikali ya nchi hiyo inanuia kuzuia ueneaji zaidi wa ugonjwa huo wa kupooza kwenye maeneo yanayokumbwa na michamko ya magonjwa kutokana na muundo msingi hafifu wa huduma za afya na ukosefu wa huduma za kimsingi za kimatibabu nchini humo.
Licha ya changamoto hizo, mamia ya wahudumu wa afya na wale waliojitolea wanajitahidi kuhakikisha kwamba idadi kubwa zaidi ya watoto wanapata chanjo wakati wa kampeni hiyo inayotekelezwa kwenye majimbo 12 yanayodhibitiwa na serikali ya Yemen inayoungwa mkono na Saudi Arabia. Katika jiji la bandari la Aden kusini mwa nchi hiyo ambalo ndilo jiji kuu la muda la Yemen, makundi ya maafisa wa kimatibabu yalianzisha kampeni ya nyumba hadi nyumba ya utoaji chanjo, huku kliniki maalum zikianzishwa kwenye sehemu mbalimbali ili kutoa chanjo kwa wale ambao hawawezi kusafiri. Yemen imekumbwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe tangu mwishoni mwa mwaka 2014 wakati waasi wa kundi la Houthi linaloungwa mkono na Iran walipoteka majimbo kadhaa kaskazini mwa nchi hiyo na kuifurusha serikali iliyotambulika kimataifa kutoka jiji kuu Sanaa. Mzozo huo umesababisha baa la njaa katika nchi hiyo maskini ya Kiarabu na husababisha michamko kadhaa ya magonjwa hatari yakiwemo kipindupindu na polio. Umoja wa Mataifa unajitahidi kurejesha mkataba wa kibinadamu wa kusitisha vita na kurejelea mashauriano ya amani baina ya serikali na waasi wa kundi la Houthi ili kukomesha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa zaidi ya miaka 8. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee nchini China ambapo China imeendeleza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo na kutoa misaada kadha wa kadha hasa ya kimatibabu katika nchi tofauti tofauti kote duniani kama hivi.
Wanafunzi wanaofuzu kutoka vyuo vikuu nchini Ghana wanaozungumza lugha ya Kichina kwa ufasaha wanazidi kupata umaarufu miongoni mwa waajiri, hasa kampuni za Kichina zinazotekeleza shughuli zao nchini humo. Ghana ina taasisi mbili za Confucius zilizo kwenye vyuo vikuu vya Cape Coast na Ghana. Na kampuni kubwa ya mawasiliano nchini China ya Huawei inanuia kuimarisha vipaji 50,000 vya teknolojia ya habari na mawasiliano katika eneo la kusini ya bara Asia katika muda wa miaka 5 ijayo. Mpango huo unajumuisha mipango kama vile kujenga vyuo vya ICT, mashindano ya ICT na ajira. Na maafisa nchini Afghanistan walisambaza misaada ya kibinadamu iliyotolewa na China na shirika la UNICEF kwa familia maskini katika jimbo la Bamiyan katikati ya nchi hiyo. China imeisaidia Afghanistan katika muda wa mwaka mmoja uliopita kwa chanjo dhidi ya COVID-19, mavazi ya majira baridi, mahema na vyakula vilivyosambaziwa familia maskini na zile zilizoathirika kutokana na mafuriko nchini humo. Na ubalozi wa China nchini Tunisia uliandaa sherehe ya kutoa zawadi kufuatia shindano la kuandika insha kuhusu kujenga jamii ya Kichina na Kiarabu iliyo na hatima ya pamoja katika enzi mpya, ambapo washindi 20 walichaguliwa na wataalamu wa China na wale wa Tunisia. Na sehemu ya barabara kuu inaunganisha New Belgrade na Sasin huko Serbia iliyojengwa na China ilifunguliwa kwa magari na watu mwishoni mwa juma lililopita. Na sherehe ya kukabidhi jengo la shule ya sekondari ya Fiawath iliyojengwa kwa ufadhili wa China iliandaliwa katika jiji kuu la Lao, Vientiane. Na maafisa wakuu wa serikali nchini Tanzania waliungana na jamii ya Wachina wanaoishi nchini humo kwenye sherehe ya kuwakumbuka wataalamu wa Kichina walioaga dunia wakati wa ujenzi wa reli ya Tanzania Zambia na utekelezaji wa miradi ya ushirikiano baina ya China na Tanzania. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Naam, mjumbe mmoja wa China alitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuunga mkono jukumu la bara Afrika la kujiletea amani na usalama aliposhiriki kwenye mjadala wa maafisa wa ngazi za juu kuhusu jukumu la sera ya kimaendeleo katika kutekeleza mpango wa kukomesha vita barani humo.
Mwakilishi maalum wa serikali ya China kuhusu masuala ya Kiafrika Liu Yuxi alisema kuwa bara Afrika linaendelea kukua na kwamba bila amani na maendeleo barani hakutakuwa na uthabiti na ustawi duniani. Alisema kuwa kulingana na hali ilivyo kwa sasa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa Linafaa kutafakari kuhusu masuala ya jinsi ya kuimarisha ushirikishi wa mataifa ili kuliwezesha bara hili kutatua changamoto zinazoikumba, jinsi ya kuleta uwiano baina ya sera za maendeleo ili kushughulikia vyanzo vikuu vya mizozo, ya jinsi ya kuendeleza ushirikiano wa Umoja wa Mataifa na bara hili ili kutoa usaidizi thabiti zaidi. Alisema kwamba ni muhimu kuunga mkono jukumu la bara hili la kujiletea amani na usalama, kwani nchi za bara hili linafahamu vyema zaidi changamoto zinazozikabili. Alisema kwamba ni muhimu kuunga mkono kuimarisha uwezo wa kiusalama wa nchi za Kiafrika, kwani ndiyo njia pekee ya kushughulikia vyanzo vikuu vya mizozo barani humo. Alisema kuwa operesheni za Umoja wa Mataifa za kuhifadhi amani barani humo zinafaa kuheshimu maoni ya nchi husika na kuunga mkono juhudi zao za kuimarisha na kurekebisha sekta zao za kiusalama. Alisema kuwa vikwazo dhidi ya uingizaji silaha nchini Sudan, Sudan Kusini na nchi nyingine vilivyowekwa na bara hili la usalama vinatatiza juhudi za kuimarisha uwezo wa kiusalama wa nchi hizo na vinafaa kuchunguzwa upya. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada sasa ila kulikunja jamvi la Dunia Wiki Hii, tukiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo.
Bila shaka ni papa hapa katika kipindi Dunia Wiki Hii kila siku ya Jumamosi muda na wasaa kama wa leo, ambapo unapokea taarifa za kimataifa zilizoandaliwa na kuletwa kwako na shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Bila shaka mtazamaji, hapo ndipo tunatia kikomo taarifa za siku ya leo kwenye makala ya Dunia Wiki Hii. Tunasema heri njema za Pasaka kwa ndugu zetu wa Kristo na pia kwa ndugu zetu Waislamu tunasema Ramadhan Karim na kutakia wikendi njema. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Isaac Lemoka.